Hii ni hali ambayo haijawahi kutokea. Sijawahi kuona kitu kama hiki tangu nilipokuwa mtoto. Labda basi hakuna mtu aliyedhani kiwango cha maji kinaweza kufikia chini kama hiyo. Italia, mto Po ni njia muhimu ya maji ya nchi nzima. Takriban asilimia 46 ya watu wanaofanya kazi kiuchumi wanaishi katika bonde la mto, na mitambo ya kuzalisha umeme kwa maji inafanya kazi kwenye vijito vyake vya kushoto. Wakazi wa eneo hilo wanajishughulisha na uvuvi na ufugaji wa samakigamba. Maji ya mto Po humwagilia malisho na mashamba mengi. Hii hutoa chakula kwa wakazi wa eneo la kaskazini mwa Italia. Sasa angalia mto Po mwanzoni mwa msimu wa joto wa 2022. Ukosefu wa mvua kwa zaidi ya miezi 4, kupungua kwa theluji kwa asilimia 70 katika maeneo ya milimani ambako mto huo unatoka, na kuanza kwa joto mapema kumesababisha mto huo kufikia kiwango cha chini zaidi katika miaka 70. Kiwango cha maji kimeshuka mita 3 chini ya sifuri. Mtiririko wa mto ulipunguzwa karibu mara sita. Kuzama kwa maji kwa mto huo pia kumeathiri maziwa mawili makubwa ya Italia, Maggiore na Como. Wana chini ya asilimia 20 ya ujazo wao wa majini wakati ambao
Io ho 74 anni, mai successo livello
kutokana na joto lisilo la kawaida kufikia joto la zaidi ya 40 katika maeneo ya bonde, maji ni muhimu sana kumwagilia mimea.
Qua siamo nel Ponte della Becca e io una cosa del genere, una secca così non l'ho mai vista. Da quando ho memoria e che sono piccolino che vengo qua al fiume non ho mai visto una cosa simile.
Nina umri wa miaka 74. Haijawahi kutokea kiwango cha chini kama hiki.
Può portare anche conseguenze peggiori a tutto, alla fauna,
Hapa Ponte della Becca, sijawahi kuona mchanga mwingi hivi.
all'agricoltura.
Sijawahi kuona kitu kama hiki tangu nilipokuwa mtoto.
Mai visto, non ce n'è più. Io per esempio vado a pescare e a pescare adesso posso andare a prendere i sassi.
Hali hii inaweza kuwa mbaya zaidi. Wanyama wanaweza kufa, kilimo kitadhurika sana.
Questa qui è una situazione senza precedenti.
Mto tayari umeisha maji.
Abbiamo avuto un picco, una magra storica nel 2003, che siamo arrivati a 5,05 volumetrico, che però è durato pochissimo.
Nilikuwa naenda kuvua samaki lakini sasa naweza kuvua tu kwa mawe. Hii ni hali isiyokuwa ya kawaida. Tulikuwa na kilele cha chini ya kihistoria mwaka 2003 wakati kiwango cha maji kilifikia nukta 505, lakini hiyo ilidumu
Adesso però è una stagione che perdura nel tempo, ormai sono diversi mesi che non piove.
Negli ultimi giorni praticamente abbiamo visto che le nostre pompe impianti idroici dell'isola di Pescara non riusciva più a pescare dal fiume Po perché il fiume Po si è abbassato tantissimo il livello del fiume Po e le nostre pompe non possono più pescare l'acqua dal fiume.
kidogo sana. Sasa hata hivyo, hali hiyo inaendelea kwa muda mrefu. Hakukuwa na mvua kwa miezi kadhaa. Na katika siku chache zilizopita kimsingi tumeona kwamba hapa katika kisiwa cha Pescara, pampu zetu za mabomba haziwezi tena kuteka maji kutoka mto Po kwa sababu kwa bahati mbaya kiwango cha mto Po kimeshuka sana.
Nella storia del nostro impianto, che è un impianto costruito nel 1930, praticamente in questi 90 anni una cosa così non era mai successa con questa siccità.
Katika historia nzima ya mmea wetu ambao ulijengwa mnamo 1930, na hiyo ni karibu miaka 90, ukame kama huo haujawahi kutokea.
Più in su rispetto al livello di oggi. Probabilmente la seconda guerra mondiale non è oggi nelle condizioni di misurazione del Po.
Kipimo cha maji huanza juu zaidi kuliko eneo la mto leo.
Probabilmente allora mai si sarebbe pensato che livello più basso.
Iliwekwa labda baada ya vita vya kidunia vya pili na haiko katika hali ya kupima kiwango cha chini cha maji cha Po leo, kwa sababu labda basi hakuna mtu aliyefikiria kiwango cha maji kinaweza kufikia kiwango cha chini kama hicho. Hali hii ya hali ya hewa inaweza kusababisha uhaba wa maji ya kunywa, ukosefu wa chakula na kuzimwa kwa mitambo ya umeme wa maji, ambayo itabadilisha sana hali ya maisha ya watu katika mikoa hii. Chama cha Coldiretti cha Wazalishaji wa Kilimo kinaripoti kuwa zaidi ya asilimia 30 ya uzalishaji wa kitaifa wa kilimo na nusu ya uzalishaji wa mifugo unatishiwa. Zaidi ya robo ya nchi inatishiwa na kuenea kwa jangwa. Uchafuzi wa mazingira na kukauka kwa vyanzo vya maji, mmomonyoko wa udongo na uharibifu wa udongo kumefanya ardhi zaidi na zaidi kutofaa kwa kilimo cha chakula. Mabadiliko ya halijoto ya juu na misimu inayobadilika pia imechangia hilo. Theluji ya ghafla, mvua kubwa au ukame wa muda mrefu husababisha kuharibika kwa mazao katika mikoa yote. Wakati huo huo, inakadiriwa kuwa kufikia 2050 ulimwengu utahitaji asilimia 50 ya chakula zaidi ili kulisha idadi inayotarajiwa ya watu bilioni 9. Je, tutawezaje kuwalisha watu wengi katika hali hizi ngumu? Lakini hizi ni viashiria tu na hatua ya awali ya mabadiliko ya hali ya hewa. Majanga yanazidi kusababisha njaa.
Mafuriko ya ghafla, vimbunga na milipuko ya volkeno kufuatana kwa kasi, sio tu kufanya udongo kutotumika. Inakuwa haiwezekani kuishi katika maeneo haya. Tumeunganishwa sana leo kwamba haiwezekani kutatua matatizo ya kimataifa peke yake. Lakini pamoja, tukiwa na umoja, tunaweza kupata hiyo njia pekee ya kutoka kwa wote. Njia ya nje ambayo itaturuhusu sisi sote sio tu kuishi katika siku zijazo, lakini pia kujenga ulimwengu tofauti na jamii tofauti. Jamii ambayo maisha ya mwanadamu yatakuwa thamani kuu na ambapo hatutaruhusu njaa, umaskini au vita, yaani jamii ya ubunifu.